Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi wa Barwaan TV, insha Allah tunakutana leo tena katika kukumbushana mambo ya khairati kuyafanya na yale yote yasiyofaa kuyaacha. Insha Allah leo tutakumbushana fadhila za kufunga mwezi 9 Arafa. Na funga hii ni funga maarufu na yenye fadhila kubwa kabisa. Kwa hiyo ambao upo mzima alhamdulillah kiafya, basi usione tabu kufunga siku hii. Ni moja tu, elewa Arafa kila mwaka ipo, lakini je, wewe kila mwaka upo? Kama ni fursa yako, upo mzima wa afya, basi nikukutia Arafa, basi nakusihi ufunge. Fadhila zake ni kubwa mno. Tusikilize hadithi moja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliyoisema kuhusiana na fadhila za mwenye kufunga yaumu Arafa. An Abi Qatada radhiyallahu anhu qala, Abi Qatada Allah muiradhi amesema, suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an sawmi yaumi Arafa, aliulizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na funga ya siku ya Arafa. Qala, akasema, yukaffiru sanata almadhiya walbaqiya, kwamba Mwenyezi Mungu anakusamehe dhambi zako zote za mwaka uliopita na mwaka unaokuja. Kwa hiyo ikhwata iman, hadithi hii amepokea Muslim, Imam Muslim amepokea hadithi hii. Kwa hiyo Mtume sallallahu anatuambia atakayefunga katika siku hiyo ya mwezi 9 Arafa, basi Mwenyezi Mungu anamsamehe madhambi yake yote ya mwaka uliopita na mwaka huo unaokuja. Lakini hapo mbeleni itakuwepo yaumu Ashura ambao Mtume sallallahu ameashiria atakayefunga siku hiyo basi Mwenyezi Mungu anamsamehe dhambi za mwaka huu. Lakini yaumu Arafa ukifunga siku hiyo moja tu, Mwenyezi Mungu anakusamehe madhambi ya miaka miwili. Wama huwa au yaumu Arafa, basi nani ipi hiyo siku ya Arafa? Yaumu Arafa huwa yaumu tasi' min Dhulhijja, ni siku ya 9 ya mwezi ya Dhulhijja. Utakapoandama mwezi mosi, anza kuhesabu mwezi mosi mpaka mwezi 9. Mwezi 9 ndiyo yaumu Arafa. Kwa hiyo nakusihi ndugu yangu Muislamu, fadhila hii isikupite, na tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie wazima wa afya kupata kuidiriki siku hiyo kuifunga. Lakini wapo ndugu zetu ambao siku hii watakuwa wao wana udhuru katika kufunga, ima wagonjwa au wapo katika ada zao, lakini wanatamani mno kufanya kufunga katika siku hii. Na bali wasihi katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inayosema an-niyatul mu'min khairin min amali, kwamba Mtume sallallahu anasema nia ya mu'mini ni bora zaidi kuliko yale matendo yake. Kwa hiyo wale ambao katika udhuru wanuie kwamba Mwenyezi Mungu nao awape fadhila hizi za kufunga na wasame kutokana na udhuru wao. Lakini kwa wale ambao hawawezi kufunga, basi wajitahidi kufanya amali zilizokuwa njema. La moja ya dua ambayo Mtume sallallahu ametufundisha tusome katika siku hii ni mtu kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kwa hiyo siku hii kithirisha sana kufanya ibada zilizokuwa njema, na hususan kwa mwenye uwezo wa kufunga na afunge siku hii. Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu, atusamehe makosa yetu sisi na wazazi wetu, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Akhikum fi din Ahmad Albafoum. Usisahau kusubscribe na kuendelea kufuatilia channel yetu. Wabillahi tawfiq wa assalamu alaykum wa afwa minkum.